Mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania. Tukikufahamisha kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya zimeandika nini katika siku hii ya leo, siku ya Jumatano tarehe 16 Agosti mwaka 2023. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Lakini kabla hatujakwenda kwenye magazeti, tupate elimu ya mpiga kura. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukayafahamu yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Samia asifu Anglikana ujenzi wa uchumi, utendaji wake waligusa kanisa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na ikipambwa na habari picha hapa ukurasa huu wa kwanza, na habari nyingine ikisema madaktari wa Marekani waanza kwa kutibu 35 huko Arusha, wadaiwa sugu NHC kukiona. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo, habari za michezo, Geita JKT zaanza safi ligi kuu bara, Yanga Asas kumalizana Chamazi. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari inaongoza ikisema hatujui aliko Slaa. Hoja nyingine ikisema, habari nyingine ikisema hoja tano za TLS kwa Rais Samia imo katiba mpya. Habari nyingine inasema Samia awapa hadhari viongozi wa dini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe kuna habari ikisema sababu Jonesia kupewa mechi Simba na Yanga, Yanga hasira zote kafu kwa Asas Jumapili. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema Samia asema viongozi wa dini msiyumbishwe. Habari nyingine inasema TLS wampongeza Samia kwa utawala wa kisheria. NEMC yapiga marufuku mirija ya plastiki. Na habari nyingine inasema uhamiaji anasa wahamiaji haramu 65. Hili ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Majira, kuiona Yanga Asas ya Djibouti buku tano tu, mechi zote kuchezwa Azam Complex, ni habari kiongoza ukurasa huu wa mwisho gazeti Majira. Machinga dhahabu waanza vyema ligi kuu. Makocha wasaidizi Simba Sports Club Yanga hawana sifa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Majira. Twende tukalifahamu gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema sakata la Dr. Slaa Mwabukusi, Samia aombwa kuokoa jahazi. Kupanda na kushuka kwa Zuma katika siasa za Afrika Kusini ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti Mwananchi. Na habari nyingine inasema Dr. Mndolwa atia mguu Rais Samia kupigwa nyundo, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti Mwananchi. Na nyingine ikisema Daktari feki jela miaka 15. Twende tukalifahamu gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo. Katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inaongoza hapa kwa wino wa njano na kijani ikisema mechi tatu tu Yanga kuchana mkataba wa Maxi. Pia yamwita beki Kitasa, Gamondi aanza kutafuta rekodi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Na nyingine ikisema Msuva asema kipa wa Simba Sports Club ni noma, krosi penalti mjipange, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwanaspoti, likituhitimishia kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Basi nikuage kutoka hapa magazetini leo, kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.